Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi au faqad harrama alayhi aljanna, yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Alafu tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ni kwamba ikiwa mtu amekufa mshirikina bila ya kutubu ameharamishiwa pepo, lakini iwapo ushirikina wake ameufanya, lakini baadaye amekuja amerealize kwamba amefanya makosa akatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa dalili kwamba katika Suratul Furqan Allah alipotaja walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man tab. Alipotaja yale madhambi, kuasi, kuzini, kushirikisha Mwenyezi Mungu, kuua, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa mwenye kutubu na kuamini na kufanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao Mwenyezi Mungu atabadilisha maovu yao yatakuwa mema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo mtu akitubu hata shirki, maadamu hajafa atasamehewa. Kama mtu alikuwa mganga, alikuwa yeye anaenda kwa mafundi na ushirikina, akirudi kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, atasamehewa inshallah. Naam, bab, naam. Uliza. Sawa.
Uislamu ni tano, katika nguzo zote, nyingine nyepesi, nyingine ni ngumu kidogo, kama hii ya Maka, kwa sababu tunaambiwa nenda sijui darajani kwa msumari dola 500 sijui, wakati dola 100 huimiliki.
Tayeb. Aiyo.
Je, mtu kama huyu anaingia ingiaje katika nguzo hii? Manake humiliki kwenda we hija, huna uwezo wa kwenda hija.
Swali zuri baba. Asante. Shukran.
Sasa vipi mambo haya?
Nimekwisha?
Nimemaliza.
Asante. Nguzo za Kiislamu ni tano, lakini anasema katika nguzo ngumu ni hija. Anasema humiliki chochote katika nauli, matumizi ya kwenda Maka leo dola 3,500, 900, dola mpaka 4,000 kwenda Maka. We ile dola 100 kuipata ni kazi. Sasa ni hivi, hizi nguzo tano za Kiislamu ziko nguzo ambazo ni kila mmoja ni lazima azitekeleze, na zipo nguzo mbili sio lazima kwa watu fulani fulani, ni lazima kwa watu fulani. Nguzo ya shahada ni lazima, nguzo ya sala ni lazima, nguzo ya saum ni lazima kwa watu wote, isipokuwa wale ambao watakuwa na mulahadhati fulani katika mambo ya saum, wagonjwa, wasafiri, wazee. Lakini hizi nguzo tatu hizi ni wajibu kwa kila Muislamu kuzitekeleza pole pole, isipokuwa nguzo mbili hizi, nguzo ya Maka na nguzo ya zaka, yani nguzo ya hija na nguzo ya Maka. Hizi sio lazima kwa wewe na mwingine mfano wake, ni lazima kwa wenye uwezo. Ndio maana katika hadithi imeainisha wazi, ikasema man istataa ilayhi sabila, yule ambaye ataweza yeye mwenyewe na hata akiwezeshwa na mtu mwingine, huyo tayari ameshaweza. Akatokea mtu akasema mwaka huu utakwenda Maka ala hisabi, mimi ndo nitakayegharamia safari yako kila kitu, tayari umeshaweza hapo, unatakiwa uende Maka kuhiji. Lakini maadamu huna uwezo wewe, Mungu anakusamehe kwa sababu hakukujalia kuwa na uwezo. Na vile vile zaka kwa mwenye uwezo, ukimiliki na uwezo wa zaka, ukimiliki pesa ambazo zinaweza kununua gramu zaidi ya 85 za dhahabu. Sonara akisema gramu 85 za dhahabu ni milioni 3 mathalan. Zile milioni 3 zikipitiwa na mwaka, unatakiwa uzitolee zaka yake 2.5, yani 2.5% yake unatolea zaka, ikiwa pesa zile zitazungukiwa na mwaka. Na vile vile kuna zakat zuru, zaka Zakatu rikazi, zakatu tijara, urudhu tijara, na vitu hivyo vyote vina kisma yake katika sheria. Kwa hiyo sio kila mmoja ni lazima aende Maka kwa mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila.
Swali.
Naam.
Mgonjwa anaumwa amekwenda kwa maalim kawaida tu, amemwandikia kombe anywe na hii.
Swali lake nisema mgonjwa ameenda kwa maalim kwa ajili ya kwenda kutibiwa, na yule sio mganga, ni maalim anafanya ruqya. Sasa akamwandikia kombe. Je, hiyo inaingia katika shirki? Kombe haliingii katika shirki. Kombe haliingii katika shirki kwa dalili kwa hakuna pale kitu ambacho ni cha wadha alichokifanya. Mathalan amefanya kama maji na zafarani na kumwandikia aya za Qur'an au sura fulani, mtu anakunywa. Wanaosema ni haramu wanasema kwa sababu yule mtu ataenda chooni atakojoa. Kwa hiyo akikojoa ina maana anakojoa Qur'an chooni. Kwani mtu akinywa maziwa akienda chooni anakojoa maziwa? Sasa hiyo ni kiasi batil, sio sahihi kusema vile. Kwa hiyo hakuna dalili nzito kwamba ni haramu kufanya kombe au ni kitu ambacho ni cha shirki kufanya vile, maadamu ametamasak na vitu ambavyo havimtoi katika mila ya Uislamu. Na hili ni swala zito ambalo linahitaji muda mrefu, wakati wetu au hututoshi kulielezea, lakini kwa ufupi ndani yake hakuna ubaya wowote ikiwa hakukuchanganyikana na vitu vyovyote vya kijahilia na vya kidajjal. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.